Yale magoli hapo kwenye ligi ya Tanzania. Kwa yale magoli sio kumlaumu golikipa. Kwa binafsi mimi namsifia mpigaji Clement Mzize, na yani wao kama mashine ya miwa. Kwa hiyo akiendelea pale atakamuliwa, atabaki makapi. Kwa ushauri wangu kwa kule kule Afrika Magharibi.
Nani huyo?
Si Jean Charles Ahoua.
Yule ni Mchina kumbe.
Mchina wa kwanza kucheza ardhi. Tunamfuata mchezaji mmoja ameshindwa kuishi hapa kwa madai yao kwamba chakula hapa hakuna. Eti kutoka kwenye goli 5 mpaka 9.
Unampa goli 4.
Yani kanikela kweli kweli. Sasa ili hasira alotupa sisi kutoka unaenda kuanzia wapi?
Nje, unarudia nyumbani.
Awei. Boya. Hujui kama hiyo nzuri hiyo. Nyumbani kila kitu unamaliza tena.
Okay.
Aondoke pale alipo aje darajani.
Darajani wapi?
Msimbazi. Wao saizi wameshanunuliwa nguo mpya. Sawa na wazazi wao, lakini mjini hawaendi. Kawaida.
Nilikuona mechi ya Mazembe hiyo. Nilikuona.
Uliniona eh? Nilikuwepo.
Ila ulienjoy.
Sija enjoy sana.
Kwa nini?
Yani nilitaka ni enjoy nione mpira wa kupishana, lakini mpira niliuona kipindi cha dakika kama 25 30 ndio ulikuwa wa kupishana, lakini kutoka dakika zile 20 za mwisho mpira ulikuwa upande mmoja.
Ulikuwa upande mmoja.
Mpira ulikuwa upande mmoja kipindi cha kwanza mpaka kinaisha dakika za mwisho, na kipindi cha pili mpira ulikuwa upande mmoja mpaka unaisha.
Nini kisababisha mpaka mpira ukawa upande mmoja?
Si unajua tena wengine wana ile nguvu ya soda, wanasema ukishaifungua tu gesi ikitoka basi tena soda haina nguvu tena, unakunywa tu.
Kimaanisha Mazembe wakaja kwa moto.
Unakunywa tu. Kwa moto afu kimya kama moto wa kifuu unawaka huo. Lakini faster tu umezima, hata mkaa hamna, una majivu tu. Na ukali wake wote.
Majivu peke yake.
Kwa hiyo siku ile kuona game tamu sana kihivo. Ilikuwa ya kawaida kwa sababu walokutana wote ni vibonde wa klabu bingwa, na sisi tumeona kibonde kwa kibonde wameachiana mzigo kubeba.
Kibonde kwa kibonde.
Wameachiana mzigo kubeba. Maana mwenzake kabeba mechi tatu zote kabeba yeye mzigo. Mabega yote yanauma.
Lakini wewe umeenjoy yale magoli.
Kamwambia bwana na mimi nisaidie mzigo. Ndio akautua, saizi anabeba Mazembe kwenye mechi hizi mbili za mwisho.
Lakini wewe umeenjoy magoli wewe.
Ni enjoy magoli, goli moja tu ndio niliona kwangu mimi lilikuwa at least naweza nikasema lile ni goli bora. Umeona bwana, ni goli bora hata kwenye mashindano, hata msimu unapoenda kufungwa watakaa kwenye yale magoli bora na lile litawekwa kwa sababu amefunga goli zuri sana. Magoli mengi magoli kipa barani Ulaya, umeona bwana, wanafungwa sana magoli yale ya kupigwa nje ya 18.
Yeye pia
Wale wanafungwa kwa sababu kipa anakuwa hajajiandaa. Ile anastuka anakuta iko kambani.
hategemei.
Magoli yale hata golikipa wetu Spider Kamara kashafungwa yale magoli hapo kwenye ligi ya Tanzania. Kwa yale magoli sio kumlaumu golikipa. Kwa binafsi mimi namsifia mpigaji Clement Mzize, na niliwaambia baada ya game Clement Mzize ndo alikuwa man of the match. Pamoja kahusika kwenye magoli mawili, lakini lile goli la kwanza aliyofunga ndio lilowatoa wale kwenye mwelekeo.
Wachezaji wengi wetu wa Kitanzania huwa wakiwa katika moto kama Mzize baadaye wanapotea. Ukiambia umshauri Mzize unamshauri nini?
Ushauri wangu aondoke pale alipo.
Aondoke.
Aondoke pale alipo aje darajani.
Darajani wapi?
Msimbazi. Aje darajani ili mradi avuke aelekee barani Ulaya.
Ngoja, yaani nyie mnamtaka Mzize
Yani lengo letu sio tunamtaka apite pale ili aende nje.
ili aende nje. Kwani pale haonekani?
Hatumuhitaji kwa wapi?
Nyie.
Kwani pale sishaonekana watu wanataka kuwapa hiyo nauli hawataki.
Yaani aje kwenu ili mumruhusu kumuuza.
Tumruhusu hata bure ili aende barani Ulaya. Sio lazima tuchukue hela. Aje darajani tumruhusu hata bure ili avuke aelekee barani Ulaya. Sababu wao binafsi wanawekewa hela hawataki, wanataka nini? Kama mnaambiwa bana hela hii hapa tunamhitaji kijana, hamutaki, mnataka nini?
Timu kubwa inatakiwa ilinde kitu chake.
Wamwachie, amruhusu aondoke hata bure.
Timu kubwa unatakiwa ulinde kwanza wachezaji wawepo.
Unalinda mchezaji vipi? Sisi tunasema kila siku tunataka timu ya taifa bora. Tunaambiwa tupunguze idadi ya wachezaji wa kigeni. Timu yetu ya taifa bado haiwezi kufanya vizuri. Tunaonekana kwamba ingizo la wachezaji wa kigeni linafanya timu yetu ya taifa isifanye vizuri. Hivi wewe unapomzuia mzawa ashindwe kuondoka, utapataje timu ya taifa bora? Ndio maana nimekwambia atoke pale, aje darajani ili mradi aondoke, akafanye makubwa nje. Namuona kwa uwezo wake aliokuwa nao, kama ataendelea kubaki pale, basi mpira utaisha, atarudi kwenye kazi yake ya bodaboda, kwa sababu yule ametokea kwenye bodaboda, hajatokea kwenye akademi.
Mzize.
Kwa hiyo ile ni funzo kwa bodaboda wengine ambao wana vipaji. Sawa, waamke, ni muda wao wa kuonekana huu, wacheze mpira, kwa sababu Mzize hakutokea kwenye akademi. Sawa, Mzize moja kwa moja ametokea kwenye bodaboda akienda Bwaga Bwaga FC, na yule pale anakionyesha kitu. Ni mtoto mdogo, bado ana uwezo wa kucheza na bado ana uwezo wa kulipambania taifa. Ni muda wake wa kumruhusu ili aweze kwenda mbele kuongeza uwezo zaidi, aendelee kulitumikia taifa. Hakika kama atabaki pale pale, kwa sababu pale ni mwisho wa reli Kigoma hapa. Pale huwezi kuongeza chochote.
We.
Yani pale ni mwisho, ndio maana wanamng'ang'ania. Yani wao kama mashine ya miwa. Kwa hiyo akiendelea pale atakamuliwa, atabaki makapi. Kwa ushauri wangu kwa kama mashine ya miwa tu.
Kwa Yanga kama mashindano hiyo.
Kwa hiyo akitaka kufanikiwa aondoke pale aje darajani, sisi hata bure. Sababu kama ni hela sisi tunazo. Tuna tajiri namba 12 barani Afrika. Hela anayo, anasajili wachezaji sasa kutoka mataifa mbalimbali. Na
Bana, siku ya pili inafuata ukaenjoy, umeshinda ugenini bwana. Bonge moja la goli.
si ndo tumeenjoy. Unajua siku zote anayefurahi ni yule anayefurahi ambaye ameenda kupata matokeo nje ya familia yake. Sio wewe una baba, una mama, mjomba, shangazi, bibi, babu, wadogo zako, wote wapo, kaka zako wapo.
Ule hauna ladha sana. Ladha unampiga mgeni. Sawa? Unampiga mgeni lakini mko sehemu ambaye sio nyumbani, yani iwe hata neutral ground. Lakini unampiga hapa. Ndugu zako wanaweza kukusaidia hapo, wakianza namna gani wanakusaidia. Ndio kilichotokea pale, wanamwaga mwaga vitu visioeleweka. Yaani kama kawaida yao jamaa. Baada ya half time wanawatuma ball boys wanaingia uwanjani wanaenda kumwaga vitu ambaye hata havieleweki pale uwanjani. Kama una uwezo una uwezo tu. Sio lazima mpaka umwage vitu vimiminika visiokuwa na maana ndio upate matokeo. Kwa hiyo wanaendelea kuzalilisha mpira wetu. Na ndio maana sisi tuna certificate. Sawa, barani Afrika, mashabiki bora bara zima la Afrika.
Goli la Jean Charles Ahoua umeliona lakini
Hilo goli unalizungumzia limefungwa ardhi gani?
Tunisia hiyo.
Tunisia, Mchina wa kwanza.
Mchina.
Mwenye uraia pacha China pamoja na Afrika. Amefanya makubwa na ametokea kule kule Afrika Magharibi.
Nani huyo?
Si Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania mwenye uraia pacha Afrika na China.
Yule ni Mchina kumbe.
Babake Mchina lakini mamake ni Mwafrika.
We.
Na amefanya makubwa kwenye ardhi ya Waarabu wenye fujo, wanaongoza kwa fujo barani Afrika. Wale ndio wanaongoza kwa fujo. Lakini uliwaona. Yaani ile tulikutana geto. Wameanzisha hapa, tumeenda kule wameambiwa hamna mashabiki. Hii ndio Simba. Ukitaja Simba umetaja madini ya Tanzanite. Dunia nzima hakuna yako Tanzania. Wewe unataka kuyazalilisha hayo madini?
Wewe.
Wakati sisi tunatengeneza vipuli vya aina mbalimbali. Wewe unataka kuzalilisha madini? Tulia. Uwanja bila mashabiki tulikuwa geto. Sasa tulioneshana uwezo kule geto. Mwenye uwezo ndio huyo atatoka pale akiwa mwamba. Ndugu zao walikuwa nje wanasikilizia milio tu. Yaani Jean Charles Ahoua anaweka kambani, ndugu zao wako nje wanasikilizia milio kwenye mabanda.
Kwamba nini kinaendelea?
Kimya. Watu wajajua kufanya fujo. Walirusha ngumi baada ya mechi kuisha.
Hapana.
Mwamba wanatoka wanatembea tu. Mtaa mzima wanatamba wao tu. Vyura wote washazama wanalala. Mtaa mzima Simba kule wachezaji wametembea usiku kucha. Kwa kila kona. Wamejua mpaka kwenye gesti zao kule wanazoendaga zile gesti bubu zile. Za masaa 24 zile hazifungwi. Za watu wetu hapa mtaani. Sasa unazijua zile.
Najua.
Wamezijua kule. Kina Jean Charles Ahoua zote wamekutana nazo kule. Kina Mavambo.
Bwana Bravo anafuata hawa hapa.
Unyama wa Simba huo. Bravo anafuata na timu yetu nadhani imewasili alfajiri ya leo kutokea kule Tunisia, inapumzika hapa muda mfupi, tunaelekea pale Angola kwenda kumaliza shughuli yetu. Watu wanaenda kuwamalizia. Wale tayari wameshakatwa kichwa, sisi tunaenda kuzika. Sisi ndio wazee wa kuzika.
Wameshakata kichwa.
Washakatwa kichwa, sisi tunaenda kuzika.
Basi.
Ushapigwa chuma 4. Umepigwa chuma 4 pale Algeria, tena kwa sifuri. Mara pale ungepata hata goli moja, lakini uliza Simba alivyoondoka pale alipigwa ngapi?
2-1.
2-1. Na hiyo 2-1 yenyewe nani alianza alikuja kuchomoa? Si ndio wao wamefanya comeback?
Wow.
Tumewawahi. Sawa, back half time 1-0, ubao unasoma pale Simba anaongoza. Lakini tunarudi mapema kwa sababu hali ya hewa ilikuwa baridi sana, afu mvua ilinyesha. Mapafu yalikuwa bado hajaanza kunyooka, wakatuwini kwenye dakika 5 zile zile wakascore yale magoli mawili. Lakini baada hapo mpaka mechi inaisha ikabaki vile vile 2-1. Lakini wao wanapigwa 4-0. Yaani hata lile la kufutia machozi wamekosa.
Yaani kwa kifupi wewe unaiona kabisa yani njia yenyewe kumpiga Bravo.
Yaani sisi lengo letu lilikuwa tuongoze kundi hii mechi ya juzi. Lakini wale ndio wametuharibia sisi kuongoza kundi. Ile migoli walowapa ile ndio imetuharibia.
Wapa migoli mingi.
Migoli kibao. Yaani saizi anaongoza rafiki yangu Antini kwa magoli 9.
Constantine.
Eti kutoka kwenye goli 5 mpaka 9.
Unampa goli 4.
Yaani kanikela kweli kweli. Sasa ili hasira alotupa sisi kuto kuongoza lile kundi wiki hii, sawa, iloisha.
Ndio umeenda kumpiga yeye.
Sasa wiki hii inayokuja tunamkanda, tunamzika, tunaongoza kundi. Yaani sisi tunarudi Tanzania tunakula kuja kula pension. Unajua kuna mechi nyingi tulikuwa tunamalizia away, tulikuwa tusha qualify tayari. Ukiacha msimu ulioisha ambaye ilisubiri mechi ya mwisho ndo tuje kuonekana kwamba nani aende, nani abaki. Lakini misimu mingi sasa mechi za mwisho inakuwa tayari tushamaliza shughuli, tunaenda kuenjoy, tunaenda kula bata. Kwa hiyo naamini msimu huu tena unajirudia huu. Tukiwa huku kwenye bonde, kwenye mabwawa, kwa sababu huku sio kwetu. Huku kwenye mabwawa unajirudia. Yaani mechi ya mwisho tunacheza Benjamin Mkapa, uwanja unajaa mpaka mapata anguka yani. Tuna enjoy tu.
Lakini Constantine atakuwa na huyu uliyempiga jana.
Biliani la kutosha. Nani?
Constantine naye wakati unampiga Bravo.
Huyu Kiamba Mkumbe? Huyu Kiamba Mkumbe? Huyu Kiamba Mkumbe yeye binafsi, Waarabu kwa Waarabu wanajuana. Yaani huyu mbovu kwetu sisi. Sawa, lakini wenyewe kwa wenyewe wanajuana. Sio umenielewa?
Akifa 4 tena anaweza kafa 4 tena.
Afanyeje?
Akafa 4.
Kwani ngoja, yeye Constantine si alicheza naye huyu? Alimfunga ngapi? Pale pale Tunisia.
Moja.
Si kama mimi nilivyomfunga. Kwa hiyo huyu ana uwezo kwenda kumgomea pale pale. Siko nyumbani kwake Algeria, anamfuata pale pale Constantine pale kwake. Sawa? Huyu anaweza akamgomea, hawa si wanajuana. Yeye anajuana na sisi.
Kwani eti nafasi ya Yanga kwenda robo haipo?
Nafasi ya nini?
Yanga kwenda robo finali.
Robo ya nini? Robo ya mafuta au ya unga? Watu tofautisha.
Robo finali ya klabu bingwa.
Kabingwa, robo. Leki walai.
Robo aende robo huyo. Yaani wenyewe nimewasikia kila toka juzi jana wanapiga hesabu. Umeona, ili Hilali ashinde ili sisi tupate mtelemko.
Mteremko.
Sisi madua yetu tukasema El Hilali afe na ilikuwa tayari kashakufa. Lakini tukisema akikosa kufa basi atoe pacha. Na kweli mule mule kakaza akachomoa dakika za jioni, katoa pacha. Kwa matokeo yale, sawa, El Hilali tayari kasha qualify kwenda hatua inayofuata. Lakini yeye kwa sababu ndo anaongoza kundi, hawezi akaongoza kundi alafu akaya akubali wewe umfunge, sawa, ili mradi yeye ajue hatima ya mwisho. Mwisho wa siku anaenda Kongo pale anachezea, asiongoze kundi, alafu akaja kaongoza mtu mwingine. Yeye boya ajui advantage ya kuongoza kundi. Kuna advantage mbili. Sawa, unapata mtu wa pili. Sawa, kwenye draw. Unaenda kuanzia wapi? Away. Yeye boya, hujui kama hiyo nzuri hiyo.
Unarudia nyumbani.
Nyumbani kila kitu unamaliza tena. Hasa ya kuache wewe kiamba mkumbe. Yaani umeshindwa kumfunga nyumbani kwako, unategemea ukacheze ngoma ugenini.
Wewe.
Uwezo huo unao? Waulize klabu bingwa. Sawa, mwaka gani wamepata matokeo home and away kwenye makundi? Mwaka gani?
Haijawahi kutokea.
Hawajawahi wampige mtu home and away huko kwenye viamba mkumbe huko walipokuwepo kwa kulisiti. Maana sio je hatujalisiti. Uje kuna mtu wa kulisiti. Yaani katoka kule kadondokea huku, maana kule kashindwa kadondokea huku. Ule mtihani wa kulisiti umefutwa. Yaani sisi tupo shirikisho kama shirikisho, hatujalisiti. Maana tuliokuwa huku ndo wa huku kama wa huku. Lakini anatokaga kule anakutana na watu ambaye walikuwa vibonde zaidi, anajipigia, anajifanya naye mwamba, lakini kwenye klabu bingwa hajawahi kumpiga mtu home and away. Lakini mara ya tatu mimi nakuahidi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba nafasi haipo.
Yaani nikwambieje, wao saizi wameshanunuliwa nguo mpya. Sawa na wazazi wao, lakini mjini hawaendi.
Hakuna kwenda mjini.
Wamenunuliwa nguo mpya, viatu vipya, lakini mjini hawaendi, wanaishia kula biliani tu na kitoga basi. Wanabaki pale pale nyumbani.
Mimi sasa nataka uwape ujumbe kwamba nyie hamwendi. Sikiliza
Mimi nawapa ujumbe, hawaendi mjini, nguo mpya wameshavaa, mjini hawaendi. Nakwambia El Hilali, sawa, hii wiki inayokuja ndio tutajua mbivu na mbichi, tutajua mafuta yako wapi, maji yako wapi. Najua El Hilali anamkanda na sio goli moja. Yaani huyu nadhani kipigo cha kikatili kitapigwa pale. Pale Mauritania pale. Maana wale wako neutral ground pa. Unaona hata mechi ya juzi mashabiki wapo baadhi ya sehemu, sehemu nyingine viti tu. Alafu vile viti kwa bahati nzuri vina rangi yao. Kuna njano, kuna kijani. Sawa, eh? Kuna maruni kwa mbali, lakini rangi vile viti vyote njano, kijani. Wanakandwa pale. Wakishakandwa pale. Sawa, Elsaja yuko nyumbani. Zidi ya nani? Huyu kuli mwingine au makuli awezeshana kubeba mzigo.
Mazembe huyo.
Yule kuli mwingine ambaye anabeba kundi size kuli. Yuko wapi? Yuko Algeria.
Ndio.
Kuli Mazembe. Alafu kuli huyu hapa nyumbani Tanzania anaenda kubeba mizigo wapi?
Mauritania.
Mauritania. Wamegawana mizigo ya kubeba. Yule anaenda kubeba Mauritania, huyu anabeba wapi? Anabeba Algeria. Kwa hiyo yule anamkanda pale, akimkanda anafikisha pointi 8. Sawa? Wewe binafsi ukishakandwa na El Hilali, manake unarudi tu unavua nguo zako ulizonunuliwa za sikukuu, unaingia kitandani unalala.
Ujumbe kwa wana Simba nifunge.
Ujumbe kwa wana Simba, timu yetu imetua alfajiri ya leo, inakuja kula upepo wa bahari wa Tanzania, bahari yetu ya Hindi. Tukishatoka na hapo, kituo kinachofuata Angola. Tunamfuata mchezaji mmoja ameshindwa kuishi hapa kwa madai yao kwamba chakula hapa hakuna. Sasa sisi tunataka tukakae pale wiki nzima, alafu tuone je tutakufa. Wewe unakumbuka kuna mchezaji alikuja hapa kakaa msimu mmoja na hapa, lakini katangaza chakula yeye hapa hakuna. Sasa uliishije msimu mmoja na robo?
Karinyo.
Kumbe unamkumbuka. Alisema chakula yeye Tanzania hamna. Na kati kashaka msimu mmoja na robo hapa, alikuwa anakula udongo. Mpaka hajafa. Binadamu siku tatu imezidi 4 wewe haupo. Yeye kakaa msimu mmoja na robo yote anatangaza chakula yeye hamna. Ila kwa sababu jamaa zetu washazoea siasa, wameshindwa kumlipa, wanadanganya danganya kwamba chakula hamna. Sasa sisi tunaenda kukaa pale tunawakanda, sawa? Na tukimaliza tutakaa pale pale wiki moja tuone tutakufa na njaa, sababu binadamu hawezi kumaliza wiki. Sisi tunakaa pale. Alafu tuone tutakufa na njaa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tumeshachukua pointi ugenini, tuna pointi 9, tunaenda kuchukua tena ugenini. Nyumbani tumerudi kama kituo tu kwa sababu Angola ni hapo tu. Sawa? Yaani kama tunaenda Gongo la Mboto tu. Yaani Angola kama tunaenda Gongo la Mboto. Yaani tunagusa tu dakika 0 tushafika, tunaenda kumzika kwa sababu kashakatwa kichwa, kinachobaki nini? Tunaenda kumtoa kule. Kule tunaenda kumtoa kule. Tunamleta wapi? Tunamleta nyumbani, tunaenda kumfukia. Tukimaliza tutafanya maombelezo pale wiki nzima. Siku tunaporudi hapa nyumbani, wiki linalofuata kwenye tarehe 20 hapo na kitu, tunakuja kumalizia shughuli sasa. Tunafunga majarida, alafu ndugu zetu wanarudi pale kwenye mashamba yao ya ulisi. Wanaenda kuangalia miembe kwa sababu msimu wa embe ndio huu. Sasa hizi embe ndio zinaishia ishia. Wataangalia wao kwa sababu walichelewa. Sasa hizi watataka kubakia zile za mwisho zile. Zile zilizobaki ndogo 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 juu. Sasa wote embe nzuri washakula. Wao ndio wanaenda kuokota zile embe za mwisho, alafu sasa tunaendelea kuenjoy. Alafu sasa baada hapo atatuambia ile mwaka robo. Sio usiwa kwa tuita mwaka robo.
Watatuambia sasa ile mwaka robo vipi? Mimi ndo nawasubiri saizi, nimeweka pale alama langu la kuuliza, nimelificha pembeni, nasubiri tu. Wakishapasuka tu, kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo na wao wanacheza siku moja na sisi. Yaani MC Alger anaanza. Yaani Al Hilal anaanza kumsikiliza MC Alger. Akishashinda tu ana pointi 8. Akisema nimwachie huyu, akirudi akikandwa yule afikisha pointi 11. Al Hilal anasoma namba, anakuwa mtu wa pili. Yes, sio boya. Kwa hiyo mechi ya Jumapili hiyo, iwe mvua iwe jua, makuli yote naamini lazima wapigwe. Kuli ushazoea kubeba mzigo nyumbani kwako, ugenini huwezi kubeba mzigo. Kwa hiyo naamini hawa makuli wawili wanaobeba kundi, Mazembe na huyu Kiamba Mkumbe hapa nyumbani Bwaga Bwaga FC. Hiyo mizigo ya huko ya moto. Mimi nakwambia mapema wanaenda kubeba kostiki. Kostiki ni sumu moja kali sana. Lazima uvae na kila kitu. Uvae overall, uvae gloves, uvae kabuti ndio ubebe. Sasa wewe unaenda tu na singlet yako unaweza kubeba mizigo hiyo ya kostiki. Kwa hiyo naona unaenda kubeba kostiki. Ikigusa kwenye ngozi ishatoboa. Sasa mizigo hiyo ya moto ataiweza? Washazoea mizigo yao ya maboksi hapa.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana kutakia.